Ila Amina, nikwambie kitu kimoja, hata siku moja sijawahi kuvunja ahadi yangu. Kila jambo ambalo ulikuwa ukiliahidi, nikiliahidi na kutimizia. Nimekupa vingapi? Umekula vingapi? Nimekuaminisha kwa mambo mangapi? Yaani ina maana kwamba usiponisikiliza kwa hili, yaani nitaamini kabisa sio mapenzi, basi ni hela.
Umeniahidi utanipa pesa. Kwenye birthday ya mdogo wangu nilikuja ukaniambia utanipigia simu, simu hukunipigia. Nimekaa nimekusubiria wewe. Kwenye birthday ya mdogo wangu sijakwenda, mpaka mimi na mdogo wangu tumegombana kwa sababu yako wewe. Alafu leo unakuja kirahisi rahisi tu eti nisamee turudi kama zamani. Hivi unafikiria ni rahisi kwa kitu? Kusaidia nini wewe? Nikusaidie nini?
Fatuma, mueleze shoga yako, mbona anifanyia hivyo lakini?
Sasa kama yeye mwenyewe ameshakwambia hivyo, mimi nitaongea nini hapa?
Amina, usinifanyie hivyo kweli Amina, ujue.
Fanyia hivyo. Ndio hivyo tayari ishatokea. Nishakwambia haupo moyoni mwangu
Serious.
kabisa. Huyu kaniaibisha mimi.
Basi haina shida. Univumilie basi, kitachopatikana mimi nitakupatia, kikikosekana basi naomba univumilie.
Kitakachopatikana wapi baba? Kitakachopatikana wapi? Mimi tena hapana, basi tena.
Amina. Haya mapenzi nayo, mbona kama vile changamoto sana.
Mambo.
Poa. Karibu.
Asante.
Wewe umejisikia kuja kunitembelea.
Nimekuja kutaarifu kuwa nimetoa gharama zangu, nimetoa mimba.
Unasema?
Nimetoa mimba.
Wewe ni mpuuzi. Ndio unakuja kuniambia upuuzi huo? Katoto kamoja tu kako umeamua kutoa.
Yeah. Nitazama jumba zima lote niko mwenyewe peke yangu. Nimekuwa kama mtoto yatima. Hapana. Lakini kwa nini haya matatizo jamani? Na kwa wakati huu sina kazi sasa. Sasa dunia imekuwa nzito sana. Nitafanya kitu gani sasa hivi? Mpango wangu wa kazi wote umepoteana. Ratiba zangu zote zimepoteana. Ndugu zangu ndio hivyo wamenikimbia. Sio kesi, nitasimama kama mtoto wa kiume, mimi ni mwanaume. Yaani lazima nipambane mpaka jambo langu liende sawa.
Naomba unyanyuke uondoke. Nyanyuka uondoke. Mpuuzi nini? Unakuja kunieleza utumbo mimi hapa? Ha?
Mpaka mambo niyaweke fresh. Hiyo ni lazima. Siwezi nikashindwa na maisha. Lakini hapo wazo moja tu ni kwenda kwa mganga wa kienyeji. Yaani nitafute mganga wa moto. Yaani lazima anyooshe mapito yangu, na lazima akae sawa. Yaani mambo yangu yote yawe hayaseti katika mfumo. Kitu gani mimi kufilisika hivi? Yaani kwa mtoto wa kiume kabisa legendary, mwanaume wa shoka. Gentleman. Gentle. Nataka niishi maskini. Nateketea najiona. Napotea najiona. Sio. Haiko sawa.
Mpaka nikakuita hapa. Nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Nataka ukamwambie mdogo wako arudishe gharama zote ambazo mimi nimezigharamia, alafu yeye aendelee na maisha yake.
Sasa mbona mnanichanganya? Mimi mwenyewe na mambo yangu kichwani kibao, tena nyinyi mnaniletea habari zenu.
Sikiliza, mimi sio mpumbavu, mimi sio mtoto mdogo, mimi sio mjinga wa kuweza kufanya kila kitu kwa mtu alafu asione thamani yangu. Sasa kamwambie, na asipofanya hivyo, nakuhakikishia mpaka anakufa ugomvi huu hautakuisha.
Sawa shemeji, nisikilize. Ulimuita labda ukamwelekeza?
Sikiliza, mimi nimekuambia na ninakuomba unielewe, sawa? Nakuomba fanyaje? Usipofanya hivyo
Tutalifanyia kazi. Ila mdogo.
Mambo. Poa karibu. Mzima. Mzima karibu. Bila shaka wewe ndo Dede. Ndio, ndio. Mwanamke mrembo sana. Usitumie urembo wako vibaya katika kuumiza wenzio. Kwenye pati yako nasikia ulitamba sana. Tena sana. Ila usitumie urembo wako kuharibu furaha ya mwenzio. Sijui unanielewa.
Kaka, kama nilivyokuelekeza, yani ndio hivyo. Yani hali yangu ni taabani kuliko kitu chochote.
James. Kwa hiyo hilo ndio kuchanganya kichwa. Eh? Unajiuliza nini cha kufanya? Shida ni hiyo.
Naam, shida ni hii. Yaani shida ni nzito sana hii. Inanitesa, inanitia jasho hii.
Haujakosea. Yaani hujakosea na hujabahatisha kuja kwangu mimi. Nikwambie kitu kimoja. Kwa nini mimi niliitwa Mcuba?
Sema unajua bwana, mimi huaga kitu kimoja, mimi aga nakushangaa sana. Yaani wewe jambo hata lije, yani lije zito vipi? Lio lina ukubwa gani? Yaani wewe unalifanya lile jambo linakuwa jepesi kama yai, kama karatasi. Yaani kama hamna kitu. Kama karatasi. Ah, wewe bwana wewe, mimi sikuwezi kiukweli.
Unajua kwa sababu gani? Nina uelewa mkubwa. Na ninajua jinsi gani maisha haya tunatakiwa twende.
Yaani nimegongwa engo zote. Wamenigonga hapo, wamenigonga hapo, wamenigonga kwenye ugoko, kwenye nini? Nimeshalegea, sijielewi. Yaani nipo tipo tipo, yaani kama vile shujaa ndo kaishiwa mbinu. Nishapoteana mimi kwenye ramani. Tukiachana na mambo yote haya, nielekeze sasa. Yaani hapo mimi unanisaidia vipi? Unanishauri nini hapa kuhusu hili jambo hili? Maana nafedheheka mie.
James, hilo limekwisha. Umefika hapa kwangu, maana yake hilo swala limekwisha.
Ndio.
Maana ya kuitwa Mcuba kwamba ni mtu ambaye ana roho ngumu, na katika maisha yanahitaji ujasiri wa aina hiyo.
mwamba mwenyewe,
Kwa umefika hapa, mimi najua nini cha kufanya. Sawa. Lakini nikuulize kitu kimoja. Una moyo?
Moyo nao.
Na mwamba. Huyu anajua.
Ndio.
Huyu shemeji yako mwenyewe. Anamuelewa huyo mtu.
Huyo jamaa huyo.
Yes. Hizo ndo kazi zake. Lakini
nini tena, mbona sijakuelewa hapo?
Uko tayari?
Ah, mimi niko tayari na ndio maana nimekuja kwako. Yaani niko Tayari kwa jambo lolote lile, imradi mimi mambo yangu yanyuke kama lula.
Wewe nani tena mchana unagonga gonga mlango kama mpiga debe? Vipi ndugu yangu? Fresh na unajipigia pigia ndani. Ah, madeni. Kwa hiyo kuna madeni mjini hapa lazima umeze kichwa ukapeka ndani. Vipi?
Eh bwana. Mimi bwana sio mkaaji sana.
Ndio.
Nimekuja na tatizo.
Matatizo hata mbuzi yanamkuta. Matatizo gani tena ulionao ndugu yangu?
Sawa, lakini mwanzo nimepata msiba.
Umefiwa na nani?
Pata msiba wa mwanangu bwana, nimefiwa na mwanangu.
Yaani mtoto wako kafariki, kaiaga dunia. Hayupo tena kwenye mashindano ya kwa hai.
Ndio msiba huo sana ukwambia.
Na pole sana. Ona mtoto. Si ndio maana nakwambia, hadi ndio maana ulivyoongea nimefiwa afu mimi nikataka nimaanishe vingine. Wewe una mtoto? Mimi nimeanza na wewe urafiki toka shuleni mpaka leo. Wewe nimekuwa na mtoto?
Bwana sikiliza. Yule Fatuma si unampata?
Fatuma, Shemeji Fatuma namjua.
Haki ya Mungu halai mimi nakwapia. Niko hapa. Nisikize kitu kimoja. Kitu kimoja. Unajua bwana hao waganga, mimi waga naogopa kitu kimoja tu, wana changamoto zao ndogo ndogo. Sawa? Yaani kweli unaweza ukawa na nia moja, yani kwamba ufight ufanikiwe. Lakini ukifika kuna tu masharti fulani hivi waga ni tuzito. Sasa uto tumelifanya nikuulize kidogo ili nijiandae kiakili kwamba kuna masharti gani ambayo yanaweza kanisumbua mimi ubongo ili nijiandae kiakili.
Swala lako lazima liwe na masharti. Wewe unahitaji swala la mademu, ungekuwa unahitaji demu akupende, yaani mwanamke akupende, hilo halina masharti. Lakini swala lako wewe na kutaka maisha yako yawe mazuri.
Aswa.
Kwa hiyo masharti ni lazima kokote uendako.
Ya.
Kwa hiyo nikikudanganya au nikikwambia kwamba mwamba hana masharti, nitakuwa nikudanganya. Masharti yapo.
La kwanza.
Swala lake ni damu.
Wewe.
Je, uko tayari kuua manake?
Sijakuelewa, hebu nielekeze vizuri kwamba kuua nini au kitu gani?
James, ukitaka mafanikio, ukitaka maisha mazuri, usimwangalie mtu mwingine yoyote. Cha kwanza angalia wewe maisha yako.
Unasikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kinachonichanganya ni kitu hiki kimoja. Mimi katika familia yangu tumezaliwa watu watatu tu. Na watu watatu, yani wawili wazazi wamefariki, wawili ndio bado wadogo wadogo, yani mimi ndio nimewalea. Kwa mapambano yangu yote napambana kwa ajili ya wale watoto. Yaani wale mabinti zangu. Sasa isije ikafikia stage mimi naenda kule kwa ajili ya kuwafaitia wao, mganga ananiambia nataka pale pale. Haki ya Mungu aisee.
James,